Bwana mchambuzi pamoja na mtangazaji wa Clouds FM ambaye ni mmoja wa sports influencer wakubwa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Bwana Shaffih Dauda, ameweza kutia neno kutokana na kile ambacho kiliweza kuamuliwa hapo jana na bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania kuhusiana na wachezaji wawili wa kikosi cha Young Africans, Kibwana Shomari pamoja na Clement Mzize. Labda nikukumbushe tu ya kuwa hapo jana bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania kupitia kamati ya nidhamu ya bodi iliweza kutoa hukumu kwa wachezaji wawili wa kikosi cha Young Africans, Kibwana Shomari pamoja na Clement Mzize, kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya vitendo ambavyo viliashiria imani za kishirikina. Sasa Bwana Shaffih Dauda amekuja na comments kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuamliwa na bodi ya ligi, ambacho kwa namna moja au nyingine baadhi ya watu wa wadau wa soka wanasema kama ni mchongeo kwa wachezaji wa Young Africans waliotenda makosa hayo, lakini pia kwa wachezaji wengine ambao wanaweza wakafanya vitendo kama hivyo. Shaffih ameandika maneno yafuatayo: ukipitia mkeka uliotolewa na bodi ya ligi kuhusu adhabu zilizotolewa na kamati ya uendeshaji na usimamizi, utagundua adhabu nyingi makosa yake yanahusiana na imani za kishirikina. Imani za kishirikina zimekithiri kwenye ligi yetu na sasa zinachafua taswira ya ligi yenyewe. Ni kama tunapiga hatua mbele alafu tunarudi tena nyuma. Nafikiri adhabu ambazo zinatolewa na ligi haziwaumizi wahusika vya kutosha. Ndio maana kila adhabu zinapotoka lazima utakutana na adhabu inayohusisha vitendo vya imani za kishirikina. Adhabu ya fedha imeshindwa kukomesha hili tatizo. Watu au timu zinafanya vitendo vinavyoashiria ushirikina wakijua fika adhabu ikitoka itakuwa ya fedha na wapo tayari kulipa kiasi chochote cha fedha. Ifike hatua bodi ya ligi iguse pointi za timu, kwa maana kukata alama za timu itakayofanya vitu vitakavyoashiria ushirikina endapo tu itathibitika timu, mchezaji au viongozi wamehusika kwa vitendo vya ushirikina. Adhabu ikiwa kali inaweza kudhibiti na kupiga vita vitendo vya kishirikina ambavyo mwisho wa siku vinachafua ligi na soka la Tanzania kwa ujumla, iwe ni adhabu kali kama ile ya rushwa au upangaji wa matokeo. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho ameandika Shaffih Dauda kuhusiana na vitendo vya imani za kishirikina ambavyo vimeonekana kukithiri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hayo ni maoni yako, sijui wewe una maoni gani? Hii Wolves Sports Media, shukrani kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.